Okay, leo nitakufundisha namna ya kusema ninge. Matumizi ya neno ninge. Ningependa, ningekuona, ningekuja, ningependa, ningekuja.
Ningecheza, ningekuja. Haya maneno lakini wengine bado hatujajua. Hebu tuangalie kanuni. Ni kanuni gani? Unajua kwenye kila kitu kina kanuni eh? Hii neno ninge ni kwa Kiswahili I would, I would au I would. Hii inaitwa contraction. Contraction. Instead of this unaweza ukasema hivi, unaweza ukaandika hivi. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo ngoja tuangalie mifano rahisi 15 ya matumizi ya nini would. Kwanza would ni nini? Je, inatumika nini? Mara nyingi huwa tunaita kama conditional. Conditional huwa tunasema kwamba hutumika kuonyesha nia, mpango au hali ya kubashiri. Nia, mpango au hali ya kubashiri ndio kitu kinaitwa conditional sentences. That's why leo nimeamua niwaletee hii aina ya conditional, ambapo mfano I would help you, I would help you, ningekusaidia. I would go with you, ningeenda na wewe. I would eat now, ningekula sasa. I would call her, I would call her, ningempigia simu. I would wait for you, ningemsubiria, ningemsubiri. So hii ni mifano mifupi sana ya matumizi ya would kwenye namna ambavyo unaweza kuyatumia. Tuangalie mfano ya sita.